Mdau ambaye nimejitolea kugawa vifaa vya kuandikia na kuchorea kwa watoto wanaoingia darasa la saba. Kwa hivi vifaa kila darasa nategemea kugawa biki 80 na kalamu zilizopungua 40. Kwa hiyo kila kata ya Iwawa nimepita shule 4 ambao hili zoezi nimeweza kufanikiwa kugawa shule 4. Lakini nimeanzia Iwawa, natumaini nitafungia Iwawa. Hili zoezi nategemea kupita kata 10 zilizomo katika wilaya yetu ya Makete. Lakini pia ndugu zangu niwaambie kwamba hili zoezi ili paka kufanikiwa kuna nguvu kadhaa ambazo zimeungana kufanikisha hili zoezi. Kuna ndugu yangu ambaye anaitwa Yeriko Kiando amenichangia kugawa kata moja. Lakini kuna ndugu yangu ambaye anaitwa Anthony Sanga, katibu wa ardhi, amenisaidia kunichangia kata 3. Lakini kuna ndugu yangu mwingine ambaye anaitwa Mahenge Pharmacy, mkurugenzi wa vifaa tiba, amenichangia kata 3. Kwa hiyo jumla yake kunakuwa na kata 3, 6, 1, 7. Mimi niliandaa kata 5. Kwa hiyo sasa baada ya kunichangia nguvu wadau zitaenda kutumia kata 12. Kwa hiyo ile zoezi litaenda kugawa kwa kata 12. Ndugu zangu, wananchi wenzangu, tuwashike mkono darasa la saba ambao wanaenda kuingia chumba cha mtihani ili waweze kufaulu wote, waweze kuingia form 1. Naamini kwamba kwa nguvu ya wadau na kwa nguvu ya wazalendo watoto hawa wataenda kufanya mtihani mzuri, wataenda kuingia wote form 1 kwa kushirikiana sisi na walimu. Mimi wito wangu kwa wazazi kwamba wale wanaowaambia watoto wafeli, kwanza wajue kwamba wanaandaa kizazi ambacho hakina akili kwa miaka kadhaa ijayo. Kwa hiyo na pia mnawatengenezea watoto mazingira magumu, kwa sababu tayari mnapomshawishi mtoto afeli, tayari mnatengeneza familia za baadaye ambazo hazitakuwa zinauonja umuhimu wa elimu. Mimi nilikuwa natoa wito kwa wazazi wangu, tusiwaharibu watoto hawa, tusiwasawishi watoto hawa, tuwajengee msingi bora, tuwajengee uwezo bora wa kielimu ili baadaye waweze kujitegemea. Kwa hiyo rai kwangu, naombeni wazazi wenzangu, tuwaunge hao watoto waweze kufanya vizuri mitihani yao, sio kuwasawishi wafeli. Hilo ndio ombi langu. Ongeza juhudi, na juhudi zao ndizo zinatufanya sisi wadau tuungane ili kuhakikisha huyu mtoto anakwenda kufaulu darasa la saba. Kwa hiyo mwalimu pia na wazazi tukiungana pamoja, najua tutatengeneza kitu kizuri kwa huyu mwanafunzi.